Shirika la huduma za wanyamapori nchini Kenya KWS kwa ushirikiano na mashirika mengine pamoja na mashirika hayo yameandaa maabara ya kwanza katika magharibi mwa Kenya ya wanyamapori na mifugo. Maabara hiyo inatarajiwa kuimarisha uchunguzi wa magonjwa, utafiti na mwitikio wa haraka dhidi ya milipuko ya magonjwa yanayoathiri wanyamapori na mifugo katika eneo la kaskazini mwa Kenya. Sam Wanyoike na maelezo zaidi.
Now we are declaring the lab officially open.
Naam, ni afueni kwa mbuga za wanyamapori katika maeneo ya magharibi mwa Kenya baada ya shirika la wanyamapori nchini yani KWS kwa ushirikiano na shirika la wanyamapori la Lewa kuzindua maabara ya kwanza ili kusaidia katika ukaguzi wa magonjwa inayowakabili wanyamapori.
Even if we are dealing with the endangered species program, we know endangered species like rhino, grevy zebras. If there's an outbreak of disease, we can easily sweep off or sweep away these endangered species. So it's very easy for the diagnostics that we're going to have here. But we are not only saying about that, we also want to see how we can help the livestock of the people around within the communities.
And we thought that such a facility, established especially in these conservancies in northern Kenya, could really be a game changer, waiting for the results to come, or even the transportation distance from the northern Kenya to where the nearest laboratory is, is quite a big distance. So that's what we thought, that we should have such a facility.
Vile tunaona hii maabara haitakuwa tu ya kufanya tu testing. Kuna wale younger generation tunaangalia kama watu wale wanafanya kazi ya lab, kuna vijana wengine wanasomea kuwa daktari kama mimi, so itakuwa nafasi nzuri sana ile unapata ile mafunzo na itawasaidia hata kufanya exchange program, which is really we are looking forward to that.
We are now directly linking wildlife health to livestock health and ultimately to the community well-being. This area, being dominated by pastoral communities, will benefit through improved disease detections, faster response, and better informed veterinary interventions that protect their hands and the backbone of their economy. Colleagues, in this way, conservation becomes a driver of development.
Wamesema kuwa kituo hiki kitasaidia katika utafiti wa wanyamapori na kugundua magonjwa mapema, ambapo huduma hizi zote walikuwa wanasafiri mwendo mrefu ili kuzipata. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, katika kaunti ya Isiolo.